Bwana, karibu sana hapa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unatengeneza historia nyingi sana kwenye soka la Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe nyingine tena, tarehe ukicheka kalenda yako 23 mwezi wa 11 2025, ambapo leo hapa Benjamin Mkapa mnyama Simba Sports Club anashuka dimbani kwenye mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi CAF Champions League, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika, akimkaribisha hapa Petro Atletico de Luanda kutokea pale nchini Angola katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo ambao utapigwa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, kwa saa za Tanzania pia. J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinachoendelea, update zote kutokea Benjamin Mkapa. Endelea kuwa karibu nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, nikimaanisha kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Lakini kabla ya yote, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon leo wanakukaribisha uweze kupata huduma kwa bei nafuu kabisa. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii leo. Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma pia wanakukaribisha unapofika mkoa wa Dodoma ili uweze kupata huduma bora kabisa ya accommodation, huduma ya chakula, lakini pia ukitaka vile ambavyo kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, basi weekend kama leo wanakuwa na pool party. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie mtazamaji wangu wa J&R Mtita TV. Ebana, Simba Sports Club tunakumbuka mchezo wa mwisho alicheza dhidi ya Nsingizini kutokea pale Eswatini na walitoa sare hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini katika mchezo wa kwanza kule nchini Eswatini Simba alishinda goli 3-0. Tunasema Simba ya Dimitar Pantev ya kibabe sana. Leo Benjamin Mkapa vipi, wataweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuitoa Petro Atletico kwa kupata alama 3 siku ya leo, kwa sababu tunatambua michuano hii bwana, hatua ya makundi, kila mtu advantage ni kushinda nyumbani kwake. Mchezo wa nyumbani kwako uweze kufanya vizuri ili uweze kuvuna alama kwenye kundi. Mwisho wa siku pale michezo ya makundi inapomalizika uweze kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ndio safari ya Simba imeanzia siku ya leo, ikichagizwa pia na siku ya jana pale visiwani Zanzibar tulishuhudia mchezo wa Young Africans ambapo Yanga alimkaribisha AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco na waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube. Lakini baadaye mida ya saa 4 kamili za usiku tukashuhudia mchezo wa Confederation Cup kwa timu nyingine ya Tanzania, Singida Black Stars wakikaribishwa na CR Belouizdad, na tukishuhudia akipigwa goli 2-0 pale nchini Algeria. Lakini leo karata ya Simba Sports Club kulifurahisha tena taifa kwa mara nyingine tena baada ya jana Mwananchi kulifurahisha taifa. Tunaombea kila laheri kwao Simba Sports Club kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunafahamu mnyama Simba katika kundi lake yuko na Esperance de Tunis, yuko yeye mwenyewe Simba, lakini pia wako hawa Petro Atletico de Luanda pamoja na Stade Malien ya pale nchini Mali. Kwa hiyo hao ndo wapinzani wa Simba Sports Club. Leo anatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Petro Atletico kutokea pale nchini Angola. Na umesikia vile upande wa walimu walivyoongea upande wa Simba, Selemani Matola na wachezaji vile ambavyo walikuwa na morali kubwa kuendea mchezo wa leo. Vipi mashabiki wao wanasemaje kwenye mchezo wa leo? Utawasikia hapa hapa Benjamin Mkapa kile ambacho wao wanaenda kukizungumza. Tutapiga pia story na mashabiki, utasikia kile ambacho wao wanakisema. Ukitazama hali ya hewa, jua ni kali sana, joto Dar es Salaam bwana sio poa. Lakini hapa Benjamin Mkapa activities nyingine zinaendelea. Unaona pale huduma za kijamii zikiwa zinaendelea. Wadau wa soka, mashabiki wakifika hapa watapata huduma nyingine nyingi sana kama vyakula hapa. Soka tunafahamu pia fursa, uchumi pia linakuza. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara ambao hapa wanafanya biashara kama kawaida, mapema sana wanaleta biashara zao sababu wanafahamu wingi wa watu, wingi wa mashabiki utakuwepo hapa, vyakula pia, jezi za Simba tunaona za kimataifa mpya zikiwa zinauzwa kama kawaida. Na pia tunaona hata pia jezi za klabu nyingine zikiwa zinauzika hapa. Ndio maana tunaita biashara zikiwa zinaendelea hapa Benjamin William Mkapa. Mbali na hapo tunaona pia makampuni mbalimbali yakiweka hapa kambi zao kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo Benjamin Mkapa hali ni shwari, lakini bado mashabiki wa Simba sio kwa wingi ambao mpaka sasa tunaweza kusema wamejitoa kuja hapa. Bado muda, na mpaka ikifika mida ya majira ya mchana au kuendea geti au milango Benjamin Mkapa ikifunguliwa, basi tutaweza kushuhudia mashabiki wengi wakiweza kuwasili. Hapa ambapo nilipo ni eneo la geti D, geti ambalo mashabiki watakuwa wanapita hapa, na kama unavyoona ulinzi umeimarishwa vya kutosha sana. Ikiwa tunaona jeshi la polisi linaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa wadau wa soka ambao watafika hapa, mashabiki kuweza kuingia kwa usalama. Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Kama unavyoona security inaimarishwa hapa katika geti. Mshabiki atapofika hapa atakuta beria itawekwa vizuri, na pia watakuwa na mpangilio mzuri wa shabiki kuweza kuskani tiketi yake na kuingia ndani. Hilo ndio dimba la Benjamin Mkapa. Saa 10 kamili za jioni hapa kitatifuka, itatengenezwa historia nyingine kwa Simba Sports Club. Na tunafahamu Simba Sports Club mafanikio yake zaidi ni kuvuka hatua ya robo fainali kwenda mbele, ndio kitu ambacho anakihitaji hususan katika michuano ya CAF Champions League. Msimu uliopita alicheza fainali ya Confederation Cup. Tunakumbuka mchezo wao wa mwisho wa fainali walicheza na RS Berkane na walicheza pale visiwani Zanzibar. Simba alikosa matokeo katika mchezo wa mwisho na RS Berkane ndo alikuwa bingwa. Kwa hiyo kwenye kombe kule la shirikisho wao walishawahi kufika mpaka hatua ya fainali. Huku CAF Champions League sasa wanaitafuta nusu fainali. Maana robo fainali mara kadhaa tu Simba wamecheza, sio story mpya kwao sana. Kwao wanaitafuta nusu fainali na mafanikio mengine makubwa zaidi hata kucheza hatua ya fainali. Hapa tutaenda kupiga story na mashabiki, baadhi mashabiki wa Simba, lakini pia wadau wengine wa soka ambao watakuwa wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu maoni yao ni yapi kuhusu mchezo huu wa leo. Bwana, mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha inakuwa vizuri kabisa, lakini pia kuhakikisha na kuletea update zote kwenye picha nzuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu sana upendeze na kukaribisha sana katika saluni zetu, wala usiogope muonekano, usiogope vioo, fika pale upate huduma safi kabisa kwa bei nafuu kabisa. Na maana katika saluni zetu ukifika, cha kwanza kabisa bei tumeziweka pale nje, bei tumeweka kabisa shilingi 2000 ya Kitanzania kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, super black tunaita, wanapaka bleach za aina zote, wanapaka wave au wanaweka wave, unakuwa na muonekano mzuri kabisa. Tunasema style yako mpya inaanzia kwetu. Lakini kuna huduma nyingine kabambe bwana, kwa bei nafuu kabisa, bei slope, bei kitonga, kama kufanya scrub, wana scrub za aina zote, lakini pia utafanya steamer pale, utafanya pedicure, manicure zinafanyika pale. J&R Mtita Unisex Saluni pia tuna saluni za kike kwa wadada, wa mama, utatengeneza mitindo yote ya nywele, yani utasukwa mitindo yote ya nywele, utafanyiwa weaving, watashonea bonding kama utahitaji. Pia wanatengeneza, wanabandika kope, wanatengeneza kucha, lakini pia mbali na hapo wana huduma ya kupaka makeup. Na pia kama una sherehe yako, una harusi yako, basi unaweza kuweka oda mapema. Pia tunatoa huduma kwa makundi, yani mfano una shule au mna jambo lenu mnahitaji huduma kwa watu wengi, pia unaweza kuweka oda mapema ikawa vizuri kabisa. Sasa saluni zetu zinapatikana maeneo yapi Dar es Salaam? Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, lakini pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. J&R Mtita Unisex Saluni pia tuko Temeke pale Sudani kona ya kwenda Tandika, na pia kwa wakazi wa Kigamboni basi fika pale Kigamboni Kibada, shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili. Kwa wakazi wa Tuangoma tumekusogezea tawi letu jipya kabisa, linapatikana pale Tuangoma kwa Sako. J&R Mtita Unisex Saloon tunahakikisha huduma bora kabisa unaipata popote pale ulipo. Lakini pia Brand Hotel bwana, tunakukaribisha sana weekend hii kutokea pale Kisasa Dodoma. Bado watu wanaendelea kupata huduma bora, wageni wa kimataifa na hapa ndani wa kitaifa wanaendelea kupata huduma bora, wamechagua Brand Hotel. Brand Hotel wana huduma nyingi sana, accommodation nzuri pale ambapo unapohitaji huduma nzuri ya malazi kwa mahitaji yako, una familia au uko mwenyewe single, unahitaji chumba cha aina yoyote, basi Brand Hotel pale wana vyumba vya aina hiyo. Brand Hotel pia mbali na accommodation nzuri kwa wale ambao wanahitaji vinywaji vizuri, cocktail, mocktail, soft drink, hard drink, wana baa kubwa kabisa ya kisasa na restaurant nzuri ambapo watakupatia huduma bora kabisa. Brand Hotel pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano wanazo pale Brand Hotel, na pia wana swimming pool kubwa na wana restaurant, utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Fika pale Brand Hotel, pia tembelea Instagram page yao @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.